Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji. Mamlaka ya hali ya hewa TMA inakuletea utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Hali ya joto inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 32 katika miji ya Morogoro, jiji la Dar es Salaam pamoja na Mtwara. Maeneo mengine ni kama tunavyoona katika ramani yetu. Na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo yote ya ukanda wa pwani, ziwa Victoria pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika, na kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa katika maeneo ya ziwa Nyasa pamoja na kaskazini mwa ziwa Tanganyika. Na kwa upande wa mvua, kuna viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo kama tunavyoona katika ramani yetu, maeneo machache ya ukanda wa pwani ya kaskazini, kusini mwa nchi yetu pamoja na maeneo machache ya magharibi mwa nchi yetu. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo, maeneo ya ukanda wa magharibi, mkoa wa Rukwa pamoja na mikoa inayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Lakini kwa siku ya kesho, maeneo ya ukanda wa magharibi mwa nchi yetu pamoja na nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Lakini mkoa wa Iringa pamoja na maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mpenzi mtazamaji, tuangalie sasa utabiri wa hali ya siku zijazo katika baadhi ya maeneo. Hapo ndipo mwisho wa utabiri wa hali ya hewa kwa siku ya leo. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na uwe na usiku mwema.